Niko vizuri ndugu yangu, habari yako?
Sawa sawa kabisa.
Sawa sawa kabisa. Kabisa, tunaona na afya njema na furaha. Mwenyekiti katema bungo yeye. Mwenyekiti katema bungo yeye.
Mwenyekiti anatemaje bungo wakati
Hivi mwenyekiti katema bungo yeye. Matarajio yake na mafikirio yake alivyotarajia, amefika kwenye ukumbi kakutana na vitu tofauti na kile alichotarajia, walichomtuma wahuni wa Friends of Simba. Sawa, wamekwama. Wamekwama kwa sababu afadhali ile barua wasingeisambaza, wangeileta hapa tukaikutia hapa, lakini walipoisambaza ile barua tuliifyatua na watu tangu juzi tukampigia kelele waziri wa michezo Mr. Kabudi, na kweli amesikia kilio chetu, amemtuma naibu waziri kaja kusawazisha jambo kwamba serikali haijawahi kuwaamrisha watu, nyinyi wenyewe ndio mnatakiwa muwe na maamuzi sawa sawa. Na nikumbuke tu methali ya hayati marehemu rais wa awamu ya 5 Magufuli, alisema kama kuna sheria hata kama imepitishwa, lakini kama inaleta tabu kwa watu inabidi ifutwe. Kwa hiyo kwa hii maana imekufa. Kwa hiyo mipango yao ya kwamba Mo aondoke asiwe mwekezaji sawa sawa imekwama. Tunasema Mo mwekezaji, umekuta hapa ameulizwa swali hapa, kwa nini mahesabu ya Simba yakaguliwi na internal auditor na auditor wa serikali? Anasema jibu anataka ajibu magoli, sio yeye. Kwa hiyo ameonyesha ni jinsi gani kwamba uwezo wake kuwa mwenyekiti ndani ya klabu ya Simba ni mdogo, hakutaka kuwa mwenyekiti wa ndani ya klabu ya Simba. Tulikosea tu. Tulikosea.
Pengine ni hoja gani ama ni ajenda gani ambayo nyinyi kama wana Simba leo hii mmeondoka nayo hapo kwenye mkutano mkuu?
Tulikuja ni agenda yake kutaka kumuondoa Mo. Hiyo ndio hasa iliyotuleta kwenye mkutano mkuu. Hiyo ndio iliyotuleta kwenye mkutano mkuu.
Kuwa na ajenda ya kumuondoa Mo.
Kabisa sana kwambia BMT imemwagiza. Si unaona siku mbili tatu walikuwa wanasema kabisa kwenye vyombo vya habari kwamba haya ni maagizo ya serikali, hayawezi kupingwa na mtu. Lakini kwa sababu sisi tunaelewa na tumepita kwa tukapitisha ile barua akasema haya ni mapendekezo, nyinyi ndio waamuzi, na ndio maana ameletwa kwenye mkutano mkuu. Mkipitisha pale sawa sawa. Na ndio maana tumekuja hapa. Alipokuja hapa moto aliokuta hapa akaona, kwa hiyo amecheza na nyakati, kaona upepo hapa huko mzuri. Na ndio maana baada ya yule mwanasheria alipochambua hizi haya mapendekezo, baada ya kurudisha kwake amemaliza, alipowasilisha yeye aliyapokea, alitakiwa kama mwenyekiti ayarudishe kwetu sisi, twende na hoja ya mwekezaji. Lakini akaona hii hoja ikiendelea hapa nitakwama, akaamua kuiua, yani kuuvunja mkutano, yani kiakili zaidi.
Okay.
Unadhani pengine labda hii taarifa inayotoka kuhusiana na mabadiliko ya ngazi ya uongozi, kuna namna viongozi wanajaribu kupangilia wao, ama pengine kuna namna ambavyo inafanyika ili kukomoa wale ambao waliopo sasa hivi kulipa wao katika nafasi?
Na ndiyo ilikuwa nia yake hiyo. Nia yake yeye, sio yeye. Akiwa yeye akitumwa na baadhi ya viongozi wengine walioondolewa kwenye uwenyekiti ndani ya Simba. Wao wanataka kuja tena kuwa viongozi. Sasa wao wanafikiri wanaweza kumkomoa Mo. Sasa Mo ni mtu wa watu. Mo ndio Simba. Unapomtaja Mo unatutaja sisi wana Simba. Sawa? Sisi ndio wenye maamuzi na Simba. Wao ni watu wa kuja na kupita. Kashindwa hapa. Bado Mo ndio mwekezaji wa Simba, hakuna wawekezaji. Kwa sababu katiba ikupita. Hawezi kusaini kile kitu. Kwa sababu jambo halijaisha. Jambo halijaisha. Anakwenda kurudi kwa wenzake, jamani, moto niliokutoka kwa balaa, tuache.
Kwa hiyo hii katiba sasa hivi ni batili.
Kwa tamaa ya madaraka.
Hakuna katiba. Kwani hapa imepita katiba imepitishwa? Sisi tumeona tumepitisha. Baada ya kusoma pale ile agenda ya mwisho, itakuwa isema tumepitisha. Si mwenyekiti wanasema wangapi wana